Ya, kwa hiyo tunaendelea na dawa ya kudumu ya mafundisho potofu, na tumekuwa na session kadhaa. Nafikiri itakuwa session ya 7. Imekuwa ndefu kuliko kawaida, lakini kama leo ni kama na rewind, lakini ndio nimepewa kitu cha kusema wiki ijayo tayari ambayo inahusiana na dawa hii. Na kwenye hii dawa nataka nizungumze mambo kadhaa ambayo wiki iliyopita nilizungumza. Nilisema jambo la mambo ya msingi. Jambo la kwanza, lengo au kusudi la maandiko au Biblia ni kuelezea mpango wa Mungu juu ya wokovu wa mwanadamu na matokeo yake. That's the primary purpose of scripture. Sawa, eh? If you miss that, you miss everything. Ukishapoteza hivi, huwezi kuelewa tena chochote kingine. Unakuwa kama Yesu ambaye aliwaambia Mafarisayo, ni kwenye Yohana 5 mstari wa 39, anasema mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima, wala hamji kwangu ili mpate uzima. Naomba niwaambie kitu ambacho nimeambia tena juzi. Yesu alipokuwa anataja maneno kama mje kwangu ili mpate uzima, alikuwa anazungumza uzima wa Mungu ambayo ni matokeo ya kufufuka kwake, si ndio? Kwa Yesu aliongea sana kwenye vitabu vya Injili kama prophet, lakini akitumia present tense, wakati uliopo. Unajua manabii kwenye Agano la Kale walikuwa wanatamka wakati uliopo wakizungumza wakati ujao. Sawa? Nabii Daudi anaandika. Unajua Daudi alikuwa prophet, tunakubaliana eh? Daudi ana prophesy, anasema wanayagawanya mavazi yangu. Wamegawanya mavazi yake kweli? Kwa alikuwa anazungumza habari za nani? Za Kristo, lakini anatumia nini? Present tense. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema anilae mimi. Yesu alikuwa anazungumza present tense lakini ni future. Sababu kumwamini Yesu, kumla Yesu kwa maana ya kuamini. Kwa kula ni lugha ya Agano la Kale ya kuamini. Kula tunda, waliamini taarifa. Sawa? Kula. Kwa anilae mimi, watu wakasema haya mambo ni magumu. In fact, Yesu alikuwa anatumia orientation ya Agano la Kale, jinsi ambapo Agano la Kale walikuwa wanatamka habari za imani. Pasaka wetu, mle Pasaka mmesimama. Sawa? Ule kondoo wa Pasaka alikuwa analiwa amesimama. Ile lugha ya kula maana yake kuamini. Sawa? Yeah. Kwa anasema mimi ni mkate utokao juu anilae mimi. Ndio maana huku mbele kwenye nyaraka hawatumii neno kula, wanatumia neno kuamini. Amwaminie amekwisha kuokolewa. Kwa Yohana amechanganya kula, kuamini na kuamini, kula, kuamini. Tuko mpaka hapo eh? Yeah. Kwa hilo ni jambo la kwanza ambalo la muhimu. Jambo la pili, lengo hili lina muonekano tofauti kwenye vitabu tofauti. Ndio maana tumeona tu kwenye Mwanzo kuamini inatumika kama kula. Sawa? Kwa ina muonekano tofauti. Anatajwa kule kama kondoo wa Pasaka. Kwa lengo la wokovu lina muonekano tofauti kwenye vitabu vya tofauti. Mwanzo mpaka Malaki ina namna inavyoonekana. Namba tatu, tukasema kwenye vitabu vya Agano la Kale lugha isiyo ya moja kwa moja hutumika zaidi kuelezea jambo hili la wokovu mara nyingi, hivyo kuhitaji tafsiri kwa kutumia vitabu vya Agano Jipya. Kwa kwenye vitabu vya Agano la Kale kunahitajika zaidi jicho la ufunuo wa Yesu Kristo kwenye Agano Jipya ili uweze kutafsiri maneno yanayotumika kwenye Agano la Kale. That's very important. Ili uweze kutafsiri maneno yanayotumika kwenye Agano la Kale, unahitaji jicho la Agano Jipya au kufahamu the reality ili unaposoma kule uweze kutafsiri. Nikasema hivi, Agano Jipya ni kama key, Agano la Kale ni kama nini? Lock. So you have to unlock by using the New Testament scripture. Nakumbuka vizuri eh? Yeah, that's very important. Kwa we have to unlock it. Ni kama anasema hivi, ile iko concealed, alafu hii ni revealed. Agano Jipya ni ufunuo uko wazi zaidi. Lakini kule imetumia lugha ya kuficha. Ningetumia lugha pia ya wataalamu angesema ile iko encoded. Wataalamu wa electronics ni encoded, alafu iko decoded. Encoded maana yake imefichwa, encrypted. Wanatakiwa kudecipher, wanatakiwa kuifungua iwe wazi. Ndio maana nikasema ni hatari sana, unaenda kwenye Agano la Kale, unachota kitabu, unachukua mstari, unautumia kama ulivyo. Sio mara zote itakuletea matokeo unayotaka. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima kuyatafsiri. Kwa unaingia tu pale Isaya 61, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu Bwana amenipaka mafuta. Unaanza kusema kama alivyosema Yesu. Hata Yesu aliposema ilikuwa bado haijatimia. Sema maneno haya yametimia leo. Lakini kweli Yesu alikuwa bado hajafa. Ijapokuwa alifanya signs za kuponya, za kufufua, zote zilikuwa zinazungumza kile kitakachotokea akifufuka. Kwa sababu Yesu angeishi tu duniani anaponya wagonjwa, asingeweza kuponya wagonjwa wote duniani. Sawa? Sababu he needed to die so that he can occupy many people, ili aweze kukaa ndani ya watu wengi. Bwana asifiwe. Na hilo ni jambo la muhimu sana. Ndio maana nikasema mwanzoni Kristo anaishi hata sasa zaidi ya miaka 2000 katika mwili. Mwili wake nini? Kanisa. So he's walking but in me. Ndio maana Paulo anasema sio mimi naishi bali ni Kristo ndani yangu. Tuko mpaka hapo eh? Kwa kuna namna ambavyo natakiwa tutazame maandiko ya Agano la Kale kwa utaratibu mzuri, na Yesu ana utaratibu wake ambao mitume pia waliiga ule utaratibu. Swala la imani ni swala la kuiga, sio swala la uvumbuzi. Yaani you don't have to be creative by reading the Bible. You just follow the pattern. Na Paulo anamwambia Timotheo, kile ulichopokea uwape watu waaminifu, ni kukabidhi. Kwa Yesu alikabidhi alipokuwa anasoma Agano la Kale, ili nao wasome hivyo hivyo, na wao wakatukabidhi sisi. Sisi tulipopokea tukasema ngoja tusome Isaya 60 mstari wa kwanza anasemaje? Inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Inawezekana unapita kwenye matatizo, nakwambia wakati huu, inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Sawa. Maandiko hayasomwi kutokea kwenye hali zetu kwenda kwenye maandiko. Maandiko yanajitafsiri, alafu ndo anagusa hali zetu, tena kwa kuwa rightly interpreted. Sawa eh? Huhami yaani kujisikia sasa haupati mtoto, unamkumbuka Hana, alafu unaenda unasoma maombi ya Hana pale, unasoma wewe ndio unatajirisha na wewe ndio unafukarisha. Maana namwambia Mungu, wewe ndio umenipa utasa na wewe ndio utanipa mtoto, wewe nakubana. Bila kuangalia kanuni ya nne ambayo tumesema juzi, tulisemaje? Ufahamu wa Mungu kwa watu wa Agano la Kale wengi ulikuwa na walakini. Bwana asifiwe. Na ndio nikasema kati ya kazi ambayo Yesu alikuwa anafanya ni kumsafisha Mungu kwenye kuwepo kwenye mwili. Ndio maana alitaka watu wakimuona yeye wasimuone kama yeye. Alikuwa anafanya everything to glorify God. Sasa aliyeniona mimi amemwona Baba. Mwandishi wa Yohana kichwale aliandika Injili ya Yohana. Yeye mwenyewe anaeleza kwa uzuri kabisa kwenye Yohana 1:18, hakuna mtu yeyote aliyewahi kumuona Baba isipokuwa mwana aliyetoka katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Nimeeleza maana ya kuwa kwenye kifua cha Baba na maana ya kumfunua. Yeye ndiye amemreveal, amemweka wazi ya kwamba Mungu yuko hivi. Ndio maana Yesu hakuwahi kumfunga mtu akawa tasa, si ndio? In fact aliwasaidia wagonjwa badala ya kuwafungia magonjwa, si ndio? Aliwasaidia, alitoa mapepo badala ya kuwashikilia mapepo, kamateni. Kwa hiyo unaposema Mungu akatuma pepo mchafu liende kwa mtu aimuingie akadanganye, we have to correct that. Sababu Yesu amesema hivi, ufalme ukifitinika juu yake wenyewe, ufalme ule unafanya nini? Hauwezi kudumu. Kwa Kwa hiyo anasema it was not God aliyekuwa anatuma roho chafu aende kwa manabii. Kwa tukirudi kule, we correct it. How do we correct? With the lens of revelation of Christ. Jinsi alivyomfunua Baba. Sawa? Sawa. Kwa Ayubu anavyolalamika kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, ambayo sisi tunatumia kwenye misiba, eh? We correct him ya kwamba ndani ya Mungu hakuna nuru na giza. Actually tangu mwanzo, na maana Yesu akifundisha huwa anaanza mwanzo. Tangu mwanzo Mungu hakuwahi kuisifia giza hata siku moja. So he is not like that. In fact alichofanya alitoa nuru kwa sababu giza hakuiumba, ilikuwepo. Sio kama umesoma, eh? Alichoumba Mungu ni nini? Nuru. Akasema iwe nuru. Hakuwahi kusema iwe giza na nuru. Ndio maana inaitwa God is a light. Na watoto wake naitwa nini? We are the light. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Kwa Mungu hakuwahi kuumba giza. Kwa kama hakuwahi kuumba giza, in fact giza ilikuwepo. So God say let there be light. Sawa? Alafu ikawepo nini? Light, ikawepo nuru. Alafu Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Kwa Mungu hakuwahi kuona giza ni njema. Actually ukisoma mambo yote aliyoumba Mungu utakuta akimaliza anasema hivi, akaona kazi yake kwamba nini? Njema. So only good, kama hakuna unafiki, only good produce goodness. Hello. Na ndio maana nikamwambia hata kifo cha kwanza, it is not God who killed. It was a man. A man amekuwa influenced na adui kwa sababu ya desire yake. Shetani anaoperate kwa desire za kibinadamu. Sawa? Hello? Anaoperate kwa desire za kibinadamu. Ndio maana tunatakiwa tu control desire zetu zisitumaster. The more unakuwa mastered na desire yako, the more the enemy operate. Na ndio maana majaribu mengi walionayo watu ni kwa sababu ya desire. Desire. Desire kwa sababu nini? Ile matamanio yao yamekaa vizuri. Ngoja nikwambie, hata aina ya majaribu tunayokutana nayo kwenye maisha, aina ya majaribu yanayokusumbua inategemea aina ya desire yako. Bwana asifiwe. Unagundua kumbe kimeo kilichomuingiza kwenye majaribu ni desire ambazo hakuweza kuzicontrol. Ndo maana kuna watu hata uwape fedha kiasi gani, they will remain loyal, hawezi kuondoka. Ila mtu huyo huyo mwanaume huyo mwenye hela, ukimpa hela atakurudishia zote. Ukidondosha, mtumishi umedondosha hela, apite mwanamke, apite mbele yake mwanamke, anapoteza dira. Sasa kwenye ile eneo hajajua hii desire inatakiwa kuwa dealt. Kwa hiyo anaanza kuhangaika. Akija mtu mpya ofisini ni mdada, ndo anataka namba namba nini na nini, atakaa nyumbani sasa niandike message, nimuite dear, nimuite my love, au nijaribu tu kutest kama ana mtu au ana mtu, nianze kurusha ndoano, na pengine ni mume wa mtu. Lakini hela, maburungutu anawekwa pale, mhasibu wa watu mzuri. I has desire. Umeelewa? Bwana asifiwe. Si kama unaelewa, eh? Kwa desire zile zina yani you ha. What is your desire? Na ndo maana jambo lile lile likitokea kwa watu tofauti, kwa watu, yani mmoja likitokea kwa watu tofauti, response inaweza ikawa tofauti. Sasa majaribu, matamanio. Unajua jaribu la Ayubu lilikuwa amelitengeneza mwenyewe. You know, the guy was living in total fear. Si ndio? Fear of unknown.
Ndio maana watoto wake wakienda tu wakicheza huko, wakirudi anawatakasa. Anawasafisha isije kawa wamekosea. Maana hata maana yake juu ya haki ya Mungu alikuwa haijui. Alijua haki inatokana na matendo yake. Maana yake Ayubu tu angekuwa mjanja angemsoma Ibrahim. Ibrahim alikuwa imperfect lakini Mungu amempa haki. Nuhu hakuwa perfect lakini Mungu alimpa haki. Sawa? Angalia wazee, kuna watu wanatumia for inspiration. Anasema God doesn't call perfect people. He called imperfect people to perfect them. Sio matumizi yake lakini. Sasa Mungu hakuwahi kumperfect yeyote. Wote walionyesha fall. Walionyesha kasoro. Sawa? Kwa sababu they were not Christ. Walikuwa ni watu wanaozungumza habari za nani? Za Kristo. Unamjua Yakobo? Mwongo. Unamjua babake? Mwongo. Watu wanasema kama laana za ukoo. No. Unamjua Samsoni? Unaelewa eh? Kulikuwa na vimeo tu walikuwa nao. Kwa wao kuwa mnadhiri wa Bwana sio kwa sababu walistahili. It was a work ya kitu kinachoitwa nini? Haki ya Mungu ambayo Mungu anatoa bure. Haki ya Mungu hainunuliwi. It's not that cheap. It's that expensive that you can't buy it. Inatakiwa uhesabiwe. Kuhesabiwa maana yake to be counted righteous. Yaani unachukuliwa hapa, wewe ni mwanamke unaambiwa kwanza wewe ni mwanaume, nimekuita mwanaume na utatembea kama mwanaume. Yaani you don't know how to change it. Haujui namna ya kuwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanachanganya sana neno utakatifu. Utakatifu ni kutengwa na Mungu na kusema huyu ni mwanangu. I give it, nampa credit za kuitwa mwanangu. Privilege za kuitwa mwanangu. Alafu anakaa ndani yako. Not because you are so much good, because he is good. Ndio maana anasema Esau nimemchukia, Yakobo nimempenda. He was not talking about hate. He was talking about selection by grace. Maana yake alikuwa anazungumza lugha ya kwamba nambariki nayembariki. Kwa lugha rahisi anasema hivi, it is not about Esau au Yakobo, sio walichokifanya, nilichokichagua mimi. Kwa Mungu alikuwa afundishi namna ya kumhate mtu na kumchukia, because God cannot hate. He was teaching something there. People miss it. Na kusema Mungu ana chuki, anapenda baadhi ya watu. Aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi riziki masungu samba fulia karai. Unaona? Kwa ni kama mtu anamtukana Mungu hapo ujue. Anamwambia Mungu mbaguzi kinoma, lakini hawezi kusema hivyo, anacheza round. Aliyekunyima na unaweka wimbo na tunacheka. Na alafu shida yako unakaa kwa yule aliyenyimwa. Unajitengenezea mazingira, aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima, sio aliyeninipa mimi, ni aliyekunyima. Huwezi kukaa hiyo. You choose the negative. Unadondokea bondeni, huendi mlimani. Ah, sikubali. Yaani hapo bro, inspirational speaker. I am rich. I am rich. God has given me all the money in the world. Anasema you say it until you make it. You fake it until you make it. Sasa utafanyaje sasa? Lakini kujichagulia bondeni na tayari ina affect how you do your work. Maana unaona kwamba you are miserable and others are fortuned. No. No. Ukitaka kuwa tajiri fanya kazi. Simlaumu Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tajiri mmoja aliniambia hapo kati. Akaniambia unajua utajiri haupatikani kwa nguvu. Yaani ni vitu tu vidogo vidogo hivi. Nikamwambia basi vitu vidogo vidogo. Akanipa mfano, akasema alienda kwenye nchi fulani, bahati nzuri mtu mmoja akawa rafiki yake ambaye ni mkubwa. Ni mtoto, anafahamiana na mkubwa, yani kama vile anaenda nyumbani kwake. Kama Ebeneza anaweza akaamua kupiga na mimi picha, si ndio? Alafu wewe unamkubali. Unajua kuna watu kweli wanamkubaliki apostle. Ila wanashangaa Ebeneza anachekacheka naye tu. Haumtumii vizuri. Sasa yeye ukakutana na Ebeneza akamwambia, vipi? Hali mbaya sana hapo sasa hivi. Sasa hii. Sasa akamwona ana namba ya apostle au namba ya huyo mtu mkubwa. Akamwambia, una chat na fulani? Sasa Akasema, Naomba tu mfanye mpango tu nitafutie mimi nipige naye picha. Ile tu pa. Picha moja tu naomba nipige naye picha. Yeye anajua advantage ya ile connection. Akapelekwa bwana. Akaenda akasema yule ni yani kama baba, anitreat kama mtoto wake. Yaani tukiingia tu nani India. India wana respect sana. India ni watu wanaopenda respect. Ndio maana waigizaji wakina Wema Sepetu wakina nani wanatembea na mabodyguard kule kwao. Huku kwetu wanatembea mtaani wanakula baga, lakini wao walikuwa wanatembea na serikali ina offer bodyguards. Ni precious people. Ukipata picha yake ya Shah Rukh Khan. Unamjua Shah Rukh Khan? Mimi peke yangu ndo namjua. Sije kama mmeokoka sana mmepita hata movie hamwezi kuangalia. Priyanka Chopra. Umpate Priyanka Chopra. Upige naye picha. Umweke pale kwenye screen saver. You know her. Come, come, come. Sasa ngoja alichofanyia huyo mtu. Ni mbongo tu. Akamwambia, can I have picture with him? Yeah, no problem. Yeah, let's go. Anaingia, walinzi wanampisha. Na wao unafuata nyuma. Lakini huzuii maana uko na respected sana. Anaingia akapiga picha na huyo mtu. Hapa akapiga picha, akaweka kwenye wallpaper. Kwenye nani ile mbele pale, screen saver. Kwa hiyo yuko hotelini anaongea na simu anasema, niandalie nani? Na kisha picha inaonekana. You know, what are you doing? Unafanya biashara gani? Oh, I'm from Africa. Oh, niagizie madini. Mnafanya biashara gani? Nafanya vitu vingi tu. Trust. Ikawa akahamishwa chumba. Sasa tunampaje chumba kama hiki? Akapeleka kwenye chumba kingine. Standard. Wakalipa wenyewe. Alafu akamwambia let's have deal. Kampuni kaandikishwa pile, tuletee tunataka bwana, nafikia Afrika kuna nani miti fulani hivi. Hey, hapo mengi sana mkataba ukaandikwa pale pale, kampuni yako nani, kampuni ikaandikwa pale, utatuagizia nani, na ikawekwa deposit $3,000. Usipige mahesabu, sio hela yako. Ting! Kuingia pale mzee. Kaja Afrika boss. Yaani kama ndo hunaga adabu ile kwa sababu ya hela. Unaweza kutembea hivi. Yaani kama vile unajibu ulikuwa pale siku. Akuja huku, aanza kufikiri timba inasafirishwaje? Wanatafuta process. Sasa hela ziko kwenye account. Yaani kuna financial confidence unakuwa nayo kwenye kufanya mambo yako. And hapo unamaliza. Unapiga simu, nilete, nilete, lete, lete. Container ziko wapi? Boom. Mtu ashatoka. Formula rahisi. Akasema tajiri ni matokeo bwana. Sasa actually kama utajiri ungekuwa unatoka na jasho, watu wanabeba mizigo stendi wangekuwa matajiri kuliko watu wote. Sababu wanalala jioni wanaumwa. Nafikiri Bill Gates aliforesee kwamba atakuwa tajiri kwa sababu ya Microsoft au nani? Nani huyo? Jeff Bezos. Hey, let's just me do something with Amazon. Na wakati huo huo kuna washikaji walikuwa kama wao na walikuwa wanafanya mambo na walibuma. Sawa. Kwa relax unavyotafuta hela. Wanao relax kwenye kutafuta hela ndio wanapataga. Umemwona Liza? Liza watu wanahangaika na makofi yuko tu hivi. Kama mjinga mjinga hivi. Liza sasa hivi ndo kama wanampa pressure, hata haelewi pressure. Umemwona Liza? Yaani Liza mpaka unamuonea huruma. Mbona hata atabasamu? Yaani it's like unawaza ningekuwa pale mimi, yani angenigaia tu tithe, ningekuwa mchungaji wake anipe fungu la 10. Unaanza kutimua vumbi barabarani, utawaharibia watu huku. Yani siku hiyo ndo baada ya kuendelea kukua taratibu kwenye huduma, ndo siku hiyo tutaanza mambo ya mauzauza hapa. Eti because of man. Lakini ameseto. Bwana asifiwe. Sema nimerelax. Yeah.
Relax. Sawa eh? Hey. Sema nime relax. Don't be slave of anything. Let everything be your slave. Only let Christ be your master. Sawa eh? Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Itakusaidia. Na among of it ambacho inawasumbua watu pia ni sin conscious. Ndio maana hawafanikiwi. Wanawaza God is against them. Wakikwama anasema Mungu nimekosea wapi? Ukiwa unajiuliza maswali hayo, unajua ya kwamba adui anakuhamisha kwenye kila eneo. So, the devil play that trick siku zote. Anataka uone Mungu ni mbaya. Unaamka asubuhi unasema, sasa nikiamka niende kazini, najua hata sitatoka tu. Umeona eh? Ndio hapo umeshagoma kutoka. Kwa nini? Au babangu alikuwa na laana za ukoo. Unaona mafikiri yanavyoharibu eh? Au babangu alikuwa na laana za ukoo. Kwa hiyo unaanza kufikiri something is pulling you from behind. Ndio wote sasa uko shule ya msingi. Uende kwa tafsiri ya ndoto. Yaani hapo destiny, unajua destiny? Destiny yako imefungwa shuleni, kaikomboe. Alafu uende kukomboa shuleni, unampa mtumishi hela. Alafu yeye ndiye anaomba. Inakukomboa. Na kwa sababu umepigwa mfundisho fulani hivi kali psychologically, unajiandaa kuanguka chini. Ukianguka sema I'm free, I'm free. You are not free. You have just eaten a poison. Ukienda nyumbani unagundua kumbe ndo mimi yule yule na nimetoka kuanguka. Ndio maana watu wengi wanaanguka anguka hata wabadiliki. Nenda kawacheki. Tabia zile zile. Na wanaanguka kila siku kanisani. Mimi nimekaa kwenye Ukristo tangu 2000 na 1999 nilipobatizwa. Kwa hiyo najua vituko. People are falling every day. Their behavior is the same. Waliokuwa wanaanguka anguka sekondari ndo wameolewa hata bila ndoa. Sasa wameolewa, wameondoka na wanaume bila ndoa. Yaani hata ile procedure ya church they couldn't follow. Lakini walikuwa wanaondoka kila siku. Simama, sawa? Relax. Hapa hamna kudondoshana, hapa ni kusimamishana, sawa? Watu wamedondoka sana, muda wa kusimamishana. Wala asifiwe. Ni muda wa kusimamishana, no time for falling. Labda ujigaragara wakati unaomba with loud cries and tears. Sawa eh? Hey. Relax. Jana kuna mtu aliniuliza akasema, mtumishi, nimejaribu kustudy, naona walokole wengi wakienda kwenye siasa wanafeli. What is the problem? Nikamwambia, kwani siasa inahitaji ulokole? You don't have to be a mlokole ili uwe a great politician. Nenda kaangalie rais wa nchi fulani, mshauri wake mkuu alikuwa mlokole, lakini aliharibu kuliko rais ambaye mshauri wake mkuu hakuwa mlokole. Tunafikiri having the Bible we have principles of politics. It's not about politics, it's about salvation. Juzi niliandika hivi, huwezi kupata 100 hesabu kwa kusoma Biblia. Let's use hii kitabu tutumie kwenye mazingira yake. Itazaa matunda yake mazuri. It will shape our character to be like Christ. Ukienda kwenye politics, you work like Christ. But you have to know political principles. The Bible is not about agriculture. Wewe engineering unafanya nini? Kwenye Biblia huwezi kusoma namna ya kutengeneza greenhouse. Tunaelewa eh? Haiko namna ya kufundisha greenhouse. Not sio function yake. Let Christ be revealed in scripture. Not nyanya. Nyanya. Ndio maana Yesu anaitwa Mwokozi, sio mchumi, sio agriculturalist, kwa sababu it is about salvation. Alipozaliwa akasema Mwokozi. Unaona? Kwa Mungu alikuwa anazungumza habari za Mwokozi tangu fulani akamzaa fulani fulani, alafu akazaliwa Yesu, hata jina lake tu Yeshua. Maana yake nini? The Savior. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, wewe basi unagonga political principles kidogo ili tuwashape vijana waingie kwenye siasa. Sasa, no, you don't need me. You don't need apostle. Apostle Shemeji akufundisha political principles ili uwe good politician. I am not. Nitakushauri mfuate Lowassa. Nitakushauri mfuate Kikwete kama hoji.
Nitakushauri. Those are the guys who know politics. I don't know politics. But I know this Bible. I know what salvation means. Hauji kanisani kuwa politician. Huja kanisani kuwa mwamini na kutengeneza kuwa mwamini mzuri. Huko nje you can operate well if you know kuarrange vitu. Sawa eh? Yes. Tuko mpaka hapo eh? Hey. Sijui vitenge vyako unauzaje. But there are principles of marketing ya vitenge. Know them. Sawa? Principles of marketing kitenge haiko kwenye Mathayo 2 mstari wa kwanza. Akatoka. Akaanza kusema nao. Baba, nasema na vitenge vyangu. Yeah. Faida si ndio hiyo salvation. Kwa faida lazima iwe hela. Bwana asifiwe. Yeah. Ukisikia mtu anaongea pumba kama hii, Biblia ina kila kitu. Yaani unajua ameongea pumba ya hali ya juu. Huyo mtu akienda kwenye siasa atakuwa anatafuta namna ya kuongoza bunge kwenye Biblia. Hamna hata neno moja inaitwa bunge kwenye Biblia. Ndio hata alipata kwanza. Kosa la kwanza, hata neno bunge kwenye Biblia. Sawa? Kwa kuna namna ambapo hekima ya Mungu ina shape tunapowaza. Sawa? Ina shape tunapowaza. Lakini haitupi principles za siasa, haitupi principles za uchumi. It make you a superior being. Kuna vitu kweli hawezi kufanya kwa hizo principles kwa sababu you are superior than them. Lakini you still can't ignore the principles ambazo ziko kule. Bwana asifiwe. Unaenda kwenye bunge ambao kule kuna Waislamu na Wakristo. Alafu wewe unataka tuombe. Baba, katika jina la Yesu. You know, dini ndio inayotuambia kusema jina la Yesu ndio Yesu atakuwepo. But actually jina la Yesu maana kwa mfano unaposoma mstari unaosema hivi na kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Maana yake ukisema Yesu ndio unakuwa mlokole, ndio unakuwa umeokoka, salvation. No, it's recognizing what the name has done. Maana yake huyu mtu alikuja, akafa, akafufuka kwa ajili yangu na sasa anaishi ndani yangu. When I do anything, I'm doing it in his name. Conscience yangu ni kwamba it's not me who is living. Ni yeye ndiye anaishi ndani yangu. Ndio maana ya kufanya katika jina la Yesu. Ndio maana kuombea mtu apone kwa jina la Yesu it's not necessary useme katika jina la Yesu. Ufahamu wako tu ya kwamba Kristo anakaa ndani yangu, unajua Kristo ndiye anayefanya ndani yangu. Ndio maana Yesu alikuwa hatoi mapepo kwa jina la Yesu. Kwa sababu yanatoka kwa sababu yake. Na Yesu akataka kuendeleza kazi yake, akakaa ndani yako. Kwa hiyo bado anatoa ndani yako. Umeelewa? Kwa kuokolewa kwa jina la Yesu sio kuokolewa kwa kusema Yesu, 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 sasa umeokoka. Maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. He's not talking about that. Kwa matokeo ya Yesu kukirimiwa jina lipitalo majina yote, anaeleza vizuri sana. Kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, sijui nini mpaka mauti, na mauti ya msalaba. Akiisha sijui kufanya nini na nini, akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo lile jina is not about just a name. It's about authority and position. Umeelewa mpaka hapa mtumishi? Injilisti umeelewa? Bwana asifiwe. Kwa it's so important, so important. Kwa unaweza ukakaa sehemu, you don't have to shout Jesus, watu wajue kwamba una Yesu. There is a mode of life you have ambayo inaonyesha this guy got something. Sawa? Sawa. It is beyond what you can say. It's life. Ndio maana Yesu hakuwahi kufundisha neema, lakini amejaa neema na kweli. Ile neno na sasa ni kai kwenye Kigiriki, ambayo maana yake sometime ina maana ya na au because or that is. Kwa mwandishi pale ameweka tu neema na kweli. Watu wanaona kama neema na kweli ni vitu viwili tofauti. Hapa anasema neema that is au which is truth. Grace which is truth. There's no two things. Neema ambayo ni kweli. Nenda ka study matumizi ya na Kiswahili ukiangalia kwenye Greek yake and It's not always conjunction. Sometimes it's explanation of what has been said. Tuko mpaka hapo eh? Yeah. Hata kiangalia tuna amplified version eh? Nani? King James version kwenye hizo system zenu za My Sword Bible eh? Yeah, nenda kaponyesha neno end. Kati ya maana zake utazipata ni that is au which is. It is not always end. Translators walichagua end, wakaunganisha ikaonekana kama ni mawili. Lakini there is no grace and truth. Ndio maana tunasema watu wanafundishwa neema lakini hawafundishi kweli. Kwa neema ni kitu kingine na kweli ni kitu kingine. It is grace which is the truth. Tumeelewana mpaka hapo eh? Nilikuwa naenda wapi jamani? Maana leo tutafunga mpaka saa 10 hapa. Kwa hiyo lengo la nne ni ile ufahamu wa Mungu katika vitabu vya Agano la Kale ulikuwa na kasoro isivyotafsiriwa kwa Agano Jipya. If you don't look it kwa jicho la Agano Jipya, unaweza ukawa unalaumu Mungu asubuhi mpaka jioni. Unaweza ukawa unasema, kwa Mungu mkatili hivi. Mungu ni mbaya. So hiyo namna ya kutazama. Umeelewa hizo kanuni nne ambazo umesema tangu juzi, mambo ya msingi manne? Yeah. Kwa hiyo nitaka leo tuende ndani kidogo tutazame some practicals. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nataka niseme, hayo ni ya muhimu sana. Sasa kama unaandika andika hivi, ili kuweza kuelewa mambo haya ni vyema kujijengea umuhimu wa kutumia kanuni za kutafsiri maandiko. Haya mambo ya msingi sasa yanakupeleka kwenye kanuni ya kutafsiri maandiko. Ushajua ya kwamba Agano la Kale lugha ya picha, vivuli. My brother, mbona uandiki? Hao wote ni magenius. Najua hapo wengi walikuwa wanagonga division 1 ni na nini, lakini still they have to write. Nafikiri utaandika siku nyingine au like, you can use your nani? How you are recording? You? Ah, okay. Okay, sawa. Sawa. Tuko makini sana kwenye eneo la kujifunza. Kwa hiyo huwa tuna inspire kila mtu aandike. Sinovi leo haja na sehemu ya kuandika. Kwa sikuelewi. Bwana asifiwe. Ndio maana nasema kuna tangazo moja nasema makusanyiko yetu ni shule. You need to have a Bible and a notebook. That is paramount importance. So actually ignorance imetufikisha hapa. Watumishi wanasimama huko wanasema mautumbo, tunasema amen. Kumbe ukicheki mwenyewe unagundua hapa kadanganya. Andika Yesu akawaambia wakae, akawakalisha watu chini ili wapate kula. Akasema, unaona Yesu aliambia wakae chini ili awabariki. Unasema Biblia yako imesema wapate kula. Wewe ili abariki. Unaona mtumishi anaposema, unaangalia baraka imetoka wapi hapa? Au unaanza kufikiri, itakuwa ufunuo. Unajua kila mtumishi ana ufunuo wake. Ukimsikia mtu pia anasema hiyo, huyo ni mtu anataka kukupiga. Akupige hela au akupige uongo. Kila mtumishi ana ufunuo wake. Sema si kweli. Ufunuo ni moja tu, si ndio? Ufunuo wa nani? Yeah, very important. Kwa hiyo ni vizuri kutumia hizi kanuni kutafsiri maandiko. Kwa hiyo ni tukitumia hizi kanuni ni rahisi kuondoa uzushi, mambo yaliyozushwa, mambo ambayo Biblia imesingiziwa. Ni rahisi, ni ngumu kusikia mtu akisema Biblia kitabu kilichojichanganya. Biblia ni kitabu ambacho kiko very intact, Genesis mpaka Revelation. Ila ukidonoa mistari unaona kama vile huku na huku tofauti. Hapa Mungu ni upendo, hapa Mungu hasira. Mungu anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, alafu yeye mwenyewe anafanya nini? Anaona hasira huku. Ni matokeo ya kudonoa. Sema kudonoa. Yeah. Kwa hiyo lazima tudili na udonozi. Tudili na udonozi. Sasa nataka tufanye practical kadhaa hapa leo. Sasa practical ya kwanza ambayo nataka niseme, ambayo ni point ya muhimu sana. Ili baada ya yale mambo ya msingi, ili uweze kutafsiri Biblia kwa usahihi, jambo la kwanza, usinyonge mistari. Andika hiyo, nitaelezea maana ya kunyonga mistari.
Wangapi wanajua, wanafahamu kuku? Shida ukiulizwa maswali rahisi huwa ndo watu wanafeli. Wangapi wanamfahamu kuku? People cannot raise hands. Ndio maana unaambia utajiri ni rahisi kupata. Hiyo sasa tunatafuta njia ngumu hatupati. Okay. Wangapi wanafahamu kuku? Okay. Wangapi wamewahi kuona kuku akinywa maji? Anakunywaje? Anadonoa kwani mahindi? Anadonoi bwana maji. Hiyo staili yake ya kunywa inaitwaje? Unasema ehe. Aha. Ehe. Aha, yaani unapiga chini, unacheki juu. Unasema ah, nimeelewa. Yaani kwa hiyo unasoma mstari, unanyanyua kichwa juu, unafikiria ah, kumbe huo mstari unautafsiri kwa kutumia kichwa chako. Hiyo ndio kudonoa mstari. Ndio kunyonga mstari. What you have to do ni tafsiri iko kwenye Biblia hiyo hiyo, haiko kichwani mwako. Andika hiyo. Tafsiri ipo kwenye Biblia hiyo hiyo, haiko kichwani mwako. Usitoe jicho kwenye Biblia unapotafsiri Biblia. Baki wapi? Kwenye Biblia. That's very important. Remain there. Yaani usione haya kuendelea kuchakura kule kule ndani. Remain there. Kwa sababu haijicontradict, ina majibu yake kule kule ndani. Narudia tena, majibu ya maswali ya Biblia hayako kwenye kichwa chako, yako kwenye Biblia. So trust the Bible, not your head. That's very important. Trust the Bible, not your head. Hii haichangamshi. Trust what? The Bible, not your head. You have a good head, I know. Ndio maana uligonga A hesabu. Ukagonga F physics. You have a good head, I know, but trust the Bible, not your head. Kwa nini? The Bible is self-explanatory. Biblia inajitosheleza katika kuelezea mambo yake, katika kujieleza, inajitosheleza sana. Sema Biblia inajitosheleza. Yes, that's very important. Kwa usinyonge mistari. Sasa nataka uandike mambo haya. Ukiona huelewi huo mstari, angalia mstari nyuma yake na mbele yake. Angalia mistari nyuma yake, sio mstari. Angalia mistari nyuma yake na mbele yake. This is very important. Utajikuta utadismantle uongo mwingi ulioambiwa au maswali mengi unayoletewa. Mtu anakuletea tu mstari anakusomea. Unaona hapa mtumishi? Kosa. Soma juu, kosa chini, soma chini. Sawa? Very practical. Soma mistari ya nyuma na mistari ya mbele yake. You are struggling within the text, go pre-text, go post-text. Sawa? Usinyanyue nini? Shingo kama kuku. Sema sinyanyui shingo. Ehe. Usinyanyue shingo kama kuku. Usome tu, njooni kwangu msumbukao. Wainjilisti wanapenda kutumia hiyo. Njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitawazimisha. Inawezekana umelemewa na mizigo ya dhambi. Hapo umenyanyua kichwa tayari hapo. Inawezekana umelemewa na mzigo. Inawezekana umelemewa mtumishi. Inawezekana umelemewa na shida kuzitaja, ziko nyingi. Inawezekana umelemewa. Hii kazi nimeacha siku nyingi mpaka naanza kufeli. Inawezekana umelemewa. Ghafla unaanza kuwaza. Alafu anasema mstari unaofuata una contradict. Hasomi huo. Mzigo wangu ni mwepesi. Sasa njooni mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mzigo wangu ni mwepesi. Kumbuka amesema magonjwa ni mzigo. Kwa hiyo magonjwa yangu ni mepesi, si una substitute. Kumbuka amesema dhambi ni mzigo. Kwa dhambi zangu ni nyepesi wala si nzito. Umeshagoma tayari mstari. Ukisoma huko chini unaanza kusema sasa kama mzigo ni dhambi, kwa nini ziwe? Kumbe Yesu akileta na kuambia sasa tenda kidogo. Umeona anavyoleta errors? Sababu umetoa nini? Shingo. Kwenye nini? Kwenye Biblia.
Kwa mzigo pale Yesu alikuwa anazungumza ni kitu gani? Torati. Yes. Na huku kwenye Yohana Yesu anasemaje? Amri zake. Yohana anasemaje? Wala amri zake si nzito. Kwa amri nzito ni zile ambazo Petro anaziita nini? Kongwa. Kwenye Matendo ya Mitume ngapi? 15. Ambao anasema jamani, hizi vitu tunapigaga kinafiki, si tunajua. Sio sisi wala wazee wetu walikuwa wanagonga hii kitu. Hii tunapiga kinafiki. Petro anasema. Kwa hiyo tusiweke mzigo huu kwenye shingo za nini? Za wanafunzi ambao tunawaambia kama angali, nenda kasoma Matendo ya Mitume 15 mstari wa pili anasema hivi, msipotahiriwa kama ilivyo kwenye Torati ya Musa, anasema hamwezi kuokoka. Kwa wokovu unaongezwa vigezo na masharti, inakuwa nini? Legalism. Sawa? Kwa tayari wanafunzi wakaanza kuchanganyika. Petro ametuambia ukiamini umesamehewa, unao uzima wa milele. Msifanye wokovu rahisi rahisi hivi, kaza. Tahiriwa kama Musa alivyosema, sawa? Sawa? Toa kama Musa alivyoagiza, sawa? Kama yaagizavyo Torati, si ndio? Zingine ni zipi jamani? Shika siku ya saba na kuitakasa, sawa? Nyingine ni hivi. Usilime shamba kwa wanyama wawili. Usichanganye punda na ng'ombe, sawa? Ukilima usifanye intercropping. Usiweke mazao aina mbili kwa wakati mmoja, sawa? Hawa wote wangekuwa na dhambi tayari hawa. Alafu anaambia usivae nguo zenye vitambaa vya tofauti, sufu chini, kitani juu, sawa? Watu wanasema, "Ja, bora tubaki tu kwenye dhambi zetu za zamani. Naona kama Mungu wa Artemi wa Efeso alikuwa afadhali. Huyu wa kwenu kimeo. Yule wa Efeso ukimpa mtoto unaendelea na maisha yako, mnaweza mkazini mna nini, unampa tu sadaka ya watoto. Lakini huyu Mungu wenu amemtoa Yesu kama sadaka, bado anataka kutusadikisha na sisi kututesa. Kwa kikafanyika, Paulo akabishana nao kwa nguvu sana. Sisi wastaarabu sana kwenye kuhubiri Injili, lakini Paulo ilikuwa ni face competition. Anasema no, no. Wewe jifunze niwe kama Paulo, nitakuwa na bombard Facebook. Si unaelewana eh? Lakini alikutana nao live kwa live, ilikuwa ni hash debate mpaka watu wakapelekwa Yerusalemu. Maana nikikuta akija mtu akifundisha uongo hapa, nikisimama na bomoa kwa habari ya fundisho, akisimama tu hapa akatia uongo. Bwana asifiwe, mtumishi amefundisha vizuri sana, lakini hii ngoma sio, hii ngoma sio, hii ngoma sio. Akisimama tunasimama. Kwani vipi? Mtumishi, angalia heshima yako. Wewe kwa habari ya Kristo unapoteza heshima zote. Uwepo watu sio umeshikiliwa hapa kwa kichwani kwenye unywele. Unajua the concept of presence of God, watu wengi tu hawajui. Presence of God is Christ in me. Tunatembeaga na presence. Hatuvuti kwa nyimbo. Mtumishi akipiga kinanda pale anasema hivi, nasikia uwepo ulikuwa mzito sasa sana leo. Sisi Mungu alikuwa anatafuta namna ya kuweka uwepo katikati ya wanadamu. Ndo mafundisho ya hekalu, mafundisho ya hema ya kukutania. It was God seeking to dwell in man. Kwa uwepo wa Mungu uko settled. Sema uko settled. Ndio maana Paulo anasema Christ in me. Hiyo ndio reality ya Mkristo. Kwa unapoabudu, unaabudu kwa sababu kwenye uwepo wa Mungu, sio unavuta uwepo. Usije ukachanganya madesa. Wenzako wanaabudu ili wavute uwepo. Hapo ndio maana wanaanza kwa kujitakasa. Sababu nyumbani hawana uwepo. Wakija kwenye madhabahu, utumie madhabahu vizuri sana. Kwa kwenye madhabahu ndo wanajitakasa, lakini mtaani wanapuyanga. Unaona wanavyokuwa wanafiki? You don't have to be that. You have to be genuine. I have God in my room. I have God talking to my friends. I have God at my job. I have God at my church. Everywhere I go, I have him. Unaona unafiki unavyoisha? Lakini kama Mungu yuko kanisani, so, una mavazi ya kanisani, una mavazi ya kazini, una mavazi, yani una maisha double standard. Sio double, hiyo itakuwa double au triple.
Itakuwa multiple standard. Kwa angalia, ukiona hauelewi, angalia mstari nyuma yake na mbele yake. Ukiona bado, angalia lengo la kitabu kizima. Tutafanya practical ya hizi, sawa eh? Utaangalia lengo la kitabu kizima au chapter na kitabu pia kizima. Don't worry. Nenda chapter, nenda kitabu kizima, cheki. Sawa? Umeelewa eh? Jambo lingine unaweza ukaangalia matoleo tofauti, version mbalimbali. Nitakuonyesha kwenye real examples namna ambavyo version, ukisoma tu version nyingine. Kwa mfano tuliposoma Kiswahili pale, Yesu siku zake alimtolea Mungu, si ndio eh? Maombi na kwa kulia, kulia na unaona hivyo ndio Kiswahili eh? Kiswahili imeremba, imefanya hiyo kama Yesu alilia kistaarabu. Unasoma version nyingine inasema with strong cries and tears. Umeona sasa umepata tofauti eh? Yeah. Kama unaweza kusoma version tofauti unaweza kugundua ya kwamba wow, emphasis ikoje. Na tumesoma version nyingi zinaandika strong cries, strong, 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 loud. Kwa kama ulijua strong cries ni, unaona kumbe ni loud, ni kutoa sauti. Umeona eh? Kwa unaweza ukapita kwenye version mbalimbali, kwenye matoleo tofauti, very important. Alafu kama unaweza kutumia Kiebrania na Kigiriki, angalia asili ya hilo neno. Andika hiyo. Kama unaweza kutumia kusoma Kiingereza ile King James chenye Kiebrania na Kigiriki, applications zipo nyingi sasa hivi. Kuna PC Study Bible, kuna My Sword Bible kwenye simu yako. Kwenye laptop unakuwa na PC Study Bible. Nenda angalia hata Greek. This is how we do when we tunataka kujua root word ya hili neno ni nini. Ndio maana ukiangalia root word ya neno na, and, unakuta sio kila sehemu imetumika kama kiunganishi. Sehemu nyingine imetumika kama nini? Maelezo, which is, yani kitu A which is B. Bwana asifiwe. Kwa ndio maana ni vizuri kutembelea some root words, lugha ya asili. Tutaangalia practical yake. Alafu usishie hapo tu. Hiyo habari unaweza ukafananisha na mistari mingine inayozungumza the same thing. Nitakupa mfano pia. Mistari mingine inayotaja jambo hilo. Kwa mfano, hilo jambo la kula, anilaye mwili wangu, tunakuta mwanzo anakula tunda. Tunakuta huku Yesu anasema anilaye mwili wangu. Unaona? Je, kula Yesu alikuwa anamaanisha nini? Usiogope kujiuliza maswali. Je, ni kweli Yesu anasema atafunwe? Umeona eh? Okay, baada ya Yesu kuokoka anasema anilaye mwili wangu ataokoka. Je, huku mbele kuokoka kunapatikanaje? Unakuta kwa kuamini. Kwa hiyo Yesu kwa alimaanisha kuamini nifanye nini? Ni kula. Bwana asifiwe. Kwa taratibu unapoendelea kujifunza kuapply hivi vitu inakuwa rahisi. Mimi rahisi kusema kwa sababu nilikuwa nikiapply muda mrefu. Lakini even you are going to be the master ambao unaweza kuwa disciple watu wengine taratibu. Sawa? Yaani hapa nawafundisha mambo ambayo hawafundishagi watu kanisani. Ni mambo ya kitumishi. Ni mafundisho ya watumishi. Ambao watumishi wanashangaa, baba umejuaje hiyo? Mambo ya mafunuo bwana. Kumbe nilikuwa nasoma Kigiriki tu nyumbani. Kumbe nilisoma Amplified nikaona maana yake ni hii. Umeona ile inavyofanya kazi? Kwa hizo point ngoja tuziapply kwenye baadhi ya mistari ambayo sometime ina contradict watu. Bwana asifiwe. Aya, kwa mfano Waebrania 10:26, naomba tusome. Waebrania 10:26. Mstari fulani hivi matata sana. Waebrania 10:26. Watu unapozungumza habari za kiumbe kipya ndani ya Yesu, unapozungumza kwamba kimeokolewa milele, kimetakaswa, ni kitakatifu, anasema kikosea. Unaona? Anakutafutia na mistari mingi tu ya kukuonyesha kwamba yeah, hakuna mtu ambaye ana uhakika na wokovu. Wokovu ni kitu cha kuyumba. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuokoka kwenye nini? Aya, soma hiyo Waebrania.
Ibrania 10:26.
Ehe.
Maana tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Ehe. Ehe. Sawa, imeisha.
Maisha.
Angalia sana anaposema. Tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ile kweli, haibaki tena dhabihu ya kufanya nini? Kwa ajili ya dhambi. Mtu anasema, unaona? Kwa hiyo ukifanya dhambi makusudi, imetoka hiyo. Ni jehanamu moja kwa moja. Niulize, kuna mtu hapa angekosa jehanamu hapa kwenye makusanyiko yetu? Mtumishi, oh, hujawahi kukosea kwa kujua unakosea? Mara nyingi kaua. Sasa kulingana na huu mstari hakuna namna unaweza ukasaidika. Inabidi uondoke sasa hivi tu tena ukafanya mambo yako tu. Kwa nini? Kwa nini ukafanya mambo yako? Hamna namna, hakuna tena nini? Dhabihu iliyobaki. Dhabihu moja ilitolewa Yesu, umeikanyaga. Imeisha hiyo. Tufanyeje sasa watumishi wa Bwana? Ngoma imeisha. Kwa kama ulie alafu kale maisha. Kuna mtu alisema mstari akaamua kabisa kusema mimi nilikuwa natongoza tongoza, sasa hivi natongoza baba, mama. Yaani anasema kwa sababu mimi ni mwana wa Jehanamu. Anasema hii hamna. Umeona ambapo kunyofoa inaweza ikaleta deadly disease. Mtu akaamua kuharibika kabisa. Alikuwa anaiba kawaida kudokoa, anakuwa jambazi. I just have to what kilichobaki ni nini? Kasoma lakini maandiko, si ndio? Na unamtaiti na kwambia unafikiri Mungu ananisamea mimi? Unajua dhambi zangu wewe. Au zote nilikuwa nafanya najua. Sema tuache kunyonga mistari. Haya. Tunatakiwa kufanyeje? Tusome juu yake na chini yake. Juu yake anasemaje? Okay. Anasema juu yake, anasema aha, mstari, tuanze mstari upi? Tuanze hata 23 basi, si ndio? Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na tukaangalie sisi kwa sisi, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Maana yake anazungumzia maisha ya mwamini, kutembea katika upendo, si ndio? Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, wote tunajuaga, Bali tuonyane na kuzidi sana hivyo kwa kadri mwanavyo siku ile ya kuwa inakaribia. Mstari wa 26. Maana tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 27 anasemaje? Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Okay, nani analiwa hapa? Nani alikuwa anaambiwa ujumbe? Wapinzani wa Injili au kweli. Anasema hao ndio wanafanya dhambi kusudi. Na hawa ni wapinzani gani? Kumbuka kitabu hiki kimeandikwa watu gani? Wayahudi, sawa? Inaitwa Waebrania, sawa? Kiandikwa kwa Wayahudi. Kilipoandikwa kwa hawa watu walikuwa na shida gani? Hawamwamini Yesu. Kwa dhambi iliyokuwa wanafanya hawa ni watu gani? Kumkataa Yesu. Sawa? Tunajuaje? Mwanzo anaanza ku raise, anaanza Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa namna nyingi. Mwisho wa siku hizi, nasoma Waebrania 1:1. Mwisho wa siku hizi anafanya nini? Anasema kwa njia ya nani? Yesu Kristo. Amemfanya kwa chapa ya nafsi yake, akaeleza sifa kibao juu ya Yesu Kristo. Kumbuka, Wayahudi ni watu wa kwanza waliomdharau Yesu kwa nguvu sana kuliko hata mataifa. Sawa. Kwa anachofanya hapa ni kupress, the sin. Ngoja niseme hivi. Ukisoma kuanzia 1 Waebrania 1 mpaka hapo 10 tunapozungumza, dhambi moja tu ilikuwa inatajwa ni kumkataa Kristo. Hello? The only sin iliyokuwa inapambaniwa hapa ni kumkataa Kristo. Ndio maana mwandishi anaanza moja pale, anamsifia Yesu dhidi ya nani? Malaika. Sawa. Kwa hiyo Wayahudi wanaamini malaika ila hawamwamini Yesu. Mwandishi anaonyesha kwamba Jesus is superior than angels. You need him.
Alipomaliza akaenda kwa Musa. Akaonyesha kwamba Musa alikuwa ni mtumwa na Yesu ni nani? Mwana. Kama mnamwamini Musa, mwaminini nani? Yesu. Na anachofanya? Because there's only sin in the book of Hebrew chapter 1 to chapter 10 is the sin of unbelief. Sawa? Sawa. Kwa anaendelea pale kuonyesha Yesu yuko superior zaidi ya Yoshua baada ya Musa. Sawa? Anasema hata Yoshua alipokuwa anawapeleka watu Kanani alikuwa hajui anapowapeleka. Hata alipowafikisha pale bado akawaonyesha kwamba kuna kitu kimemisi, maana yake hawakufika kwenye eneo lililopangwa. Kanani haikuwa destination, ilikuwa lugha ya picha ya nini? Ya destination, ambayo Kanani iliyozungumza nani? Ndani ya Kristo, maisha ndani ya Kristo. Kwa hiyo anasema kama Musa angaliwapa raha isingekuwepo ahadi sehemu nyingine. Lakini baada ya Musa kuwafikisha Musa, Yoshua, baada ya Yoshua kuwafikisha Kanani bado wakaendelea kutafuta raha. Sawa? Nachambua, sawa? Umuhimu wa kufahamu kitabu kizima. Baada ya Yoshua akaja mtu anaitwa Ibrahim. Mwandishi akamwonyesha Ibrahim hakuwa super than Jesus. Ndio maana anasema Yesu amefananishwa na Melkizedek. Melkizedek hakuwa na baba, nimeingia 5 na 7 mpaka 7 hapo. Hakuwa na baba, hakuwa na mama, hakuwa na mwanzo, hakuwa na mwisho. Alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye hai. Which is hakuwa normal being. Ilikuwa ni typology ya Yesu Kristo in the Old Testament. Lugha ya picha. Kumbuka kule lugha ya picha. Sawa. Kwa anaanza kumfunua Yesu Kristo in the New Testament kwa kutumia mfano wa nani? Melkizedek. Anasema amefananishwa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo kama Ibrahim alimpa fungu la 10, hapo ndo fungu la 10 lililopo kwenye Waebrania 7. Watu wanatumiaga kwamba lazima tutoe kwa mtu mkubwa. No, it was a teaching about superiority of Christ, not to give tithe. Sio kazi yake. Sio kazi ya hilo fundisho. Ndio maana Melkizedek akachukua fungu la 10, Ibrahim akachukua fungu la 10 akampa Melkizedek, Mwanzo 14. Kumbuka huyu mwandishi alikuwa anatembelea Agano la Kale wakati anaongea na Wayahudi. Haya mistari yote nayosema Musa, nani, wote ni Agano la Kale, sawa? Kwa akaonyesha kwamba Melkizedek alikuwa superior, ndio maana 7:7 Waebrania anasemaje? Mkubwa, mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hiyo alikuwa na proof ya kwamba Abraham ni mdogo kuliko nini? Melkizedek. Na Melkizedek anafanana na nani? Na Kristo. Kwa hiyo Kristo ni mkubwa kuliko nani? Abraham. Hence proved if you know mathematics. Umeona alivyo prove hapo? Alafu akasema okay, kwa habari ya Haruni, na hatuna haja ya kuzungumzia Haruni. Kwa nini? Haruni mwenyewe alitoa kwenye kiuno kwa nani? Cha Ibrahim. Sawa? Kwa hiyo akasema hata Haruni is just like Ibrahim. Haruni sio superior kama Yesu. Yesu ni superior kuliko nani? Haruni. Akaingia pale, akaanza kuzungumza kondoo, makondoo, mafahali, yote alikuwa anaonyesha kwamba sadaka zao hazikutosha kuosha dhambi isipokuwa nani? Yesu. Lilikuwepo kumbukumbu la dhambi kila mwaka, lakini Yesu amekuja akaosha mara hii moja. He is doing that. Anaingia 9, anaingia 10, anaanza kusema sadaka hizo hazikuwahi kuosha dhambi wala haikuwa mpango wa Mungu. Mungu aliwaambia habari za kondoo, wakaanza kuchinja makondoo. Alafu Mungu akasema sikufurahishwa. Katika gombo la chuo nimeandikiwa niekewe mwili nini tayari. Kwa Mungu alizungumza habari za Yesu kama mwili ambao utabeba dhambi. Sawa? Nasoma Biblia ambayo sijatoka Waebrania, niko Waebrania bado. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema kwenye mstari wa juu anasemaje hivi? Basi Torati hiyo 10 ambayo ndio ina 26. Moja anasema hivi, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema atakayokuwa, maana yake yenyewe sio mema, ni kivuli cha mema yatakayokuwa, sio sura yenyewe ya mambo hayo. Kwa dhabihu zile walizozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribiao. Kwa haikuweza kuwafanya watu wawe waabudu halisi zile sadaka. Anasema kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabudu wakiisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Lazima it didn't do that. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. So it has never fulfilled the purpose. Kwa hiyo anawaambia it is not done, believe Christ. Unaona anachokifanya eh? Kwa alikuwa na dismantle their belief ili kuwaleta kwenye in the true faith ambayo ni nini? Christ.
Anasema kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, anaanza kukoti kwenye Zaburi, asema dhabihu na toleo hukutaka. Kwa Mungu hakutaka. Wao waliinvent. Sawa? Kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kumbuka Musa aliwapa Torati sio kwa sababu Mungu alitaka, ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. So the language of Torah ambayo Musa alitoa kwa Israeli, kutoa mbuzi, kuchinja nini, ni kwa sababu they didn't believe Christ ambaye alipreach Musa. Walipokata kwa lugha ya picha. Kumbuka Christ kwenye Agano la Kale kwa lugha ya picha. Sawa? Mana, mkate, soti wa chachu, Pasaka. They didn't believe all. Mwamba hakuamini ambao Musa alikuwa anawaambia, hakuamini kubaki kwenye relationship na Mungu. Wakataka vigezo na masharti, utupe, wakapewa nini kulingana na mioyo yao. Akasema Mungu usituhangaishe. Oh, Mungu ni baba yenu. Mungu hataki. Akasema just tell us what to do. Akasema mnataka matendo ya sheria eh? Ngoja niwape. Ndo akawapa kwa ajili ya mioyo yao. Ndio maana Yesu anasema hivi, anawaambia Wayahudi, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao Mungu akawapa hiyo torati, hiyo sheria ya kutoa talaka. Kwa hiyo sheria zilizoandikwa na Musa including sheria ya kutoa talaka ni inaonyesha, haielezi nature ya Mungu, inaonyesha nature of their hearts. Sawa? Kwa hatutumii sheria kustudy nature ya Mungu, tunatumia sheria kustudy the nature of heart, mioyo ya wale watu walitaka kumpendeza Mungu kwa jitihada zao. Akasema Musa, usituhangaishe. Atakayesema Mungu tuambie, sisi tutafanya. Akasema nyie mnateza utani hapa. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpendeza Mungu kwa matendo ya sheria, maana wote walio matendo ya sheria wako chini ya laana. Sawa? Kwa wanaonyesha hapa. Kwanza hazikuweza dhabihu na hukutaka, lakini mwili uliwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Kwa hiyo Mungu hakuwahi kupigia makofi sadaka ulizokuwa unatoa. Umeelewa? Halo? Kwa Mungu hakuwahi kushangilia hizo sadaka. Anasema ndipo niliposema hapo, maana yake Kristo alikuwa anaongea, tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa nini? Somebody to die for the sin of the world. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So it required a person for forgiveness of sin, not ng'ombe, not kondoo, not mbuzi. Kwa hiyo lugha inayozungumzwa kwenye Waebrania 1 mpaka 10 hapa ni salvation through Christ, forgiveness of sin through Christ, righteousness through Christ. Everything from God is through Christ. Kwa hiyo baada ya kufundishwa haya, anasema mkifanya dhambi kusudi, maana yake nini? Umekuja God standard, umefundishwa wewe ni, imagine wewe ni Myahudi, umefundishwa righteousness by faith, nikakuonyesha Musa hakutosha, nikakuonyesha Yoshua hakutosha, nikakuonyesha ndama hawakutosha, kondoo hawakutosha, nikakuonyesha kwamba kile kilikuwa ni kivuli, nikakufunulia haya yote, alafu ukaondoka. Maana yake huko unakoenda hautapata solution nyingine ya dhambi, kwa sababu solution hii moja. Maana yake ukifanya dhambi kusudi, baada ya kuambiwa kwamba hutakiwi kutahiriwa ili uokoke, unaenda kutahiriwa ili ukamilishe wokovu, unaenda kufanya moja mbili tatu ili ukamilishe wokovu, you guy is lost. Anasema huko hamna tena sadaka nyingine ya kukusaidia, wala hatuwezi kutarajia sadaka nyingine. That is talking. Kwa hiyo anasema hivi, na hawa kwa sababu wamemkataa Kristo. Sikiliza, kama mtu alikuwa akikosea sheria ya Musa alikuwa anapata mabaya, vipi wakiitukana Roho wa neema? Maana yake wakiikataa kweli hii ambayo ni halisi, alafu wakarudi kwenye kunawa mikono, kujitakasa na kutawadha na matendo ya dini ili wahesabiwe haki. Anasema hawa watu adhabu yao ni inatisha zaidi. Kwa nini inatisha? Kwa sababu wamekataa kile ambacho ni halisi, wamechukua kile ambacho sio. Kwa hiyo they will suffer. Not because God wanted them to suffer, because they rejected the presence of God, they rejected God. Kwa hawa ni watu ambao wamekaa, Wayahudi waliokaa darasani wakafundishwa kweli ya Kristo, alafu wakariot. Wengine walimpiga mpaka wakina Paulo. Umeelewa maana yake? So it's not talking about the church. Ndio maana chini nasema hivi, juu yao wapingao, those who have rejected. Solved. Imeeleweka? Tumetumia mtindo gani? Tena tumepata jibu mstari wa chini kabla tujaanza haya mambo mengine niliyosema ya kuanza kufanya kufanya survey ya tangu moja. Bwana asifiwe. Mtumishi, umeelewa hiyo? Yeah. Yaani hapo Amen yako ni kuelewa. Ukielewa ni amen kubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa mtu anakomaa na huo mstari anakuambia, yaani jamani, ukicheki kwa kweli, yani mtu hakunaga dhambi za kutenda ambazo sio za makusudi. Hivi kuna mtu anazini bahati mbaya? Yaani mtu asiye akajiloga akaniambia mtumishi, nimejikuta tu nimefanya. Yaani kama umesimama mbele yangu, nitaweka mkono mfukoni. Maana naweza nikakupa kibao. Hamnaga bahati mbaya. Unless umebakwa. Bwana asifiwe. Hamna bahati mbaya watumishi wa Mungu. Angalia mstari wa 18 anasema, basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana tena ondoleo tena kwa ajili ya dhambi. Kwa ondoleo kwa ajili ya dhambi linajulikana ni moja tu, huu Christ. Umeelewana watumishi wa Mungu? Yeah. Nyingine inatumika kwenye Waebrania ni ipi? 6. 6:4 jamani. 6:4. Kwa maana mstari wa 4 hadi wa 6 nafikiri sijui 7. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na unajua sasa hivi hichi kitabu kimeshaeleweka eh? Waebrania, na hii ni Waebrania 6. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya haya, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamemsulubisha mwana wa Mungu kwa mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri. Maana nchi iliyoinywa mvua inayonyeshea mara kwa mara na kuzaa mboga zenye manufaa kwa hao ambao kwa ajili yao yalimwa, hushiriki katika baraka zitokazo kwa Mungu, bali ikitoa miiba na magugu hukataliwa na kuwa karibu na laana, ambao mwisho wake ni kuteketezwa. Hapo ndo naambia umesoma na hapa 6:4 hadi 8. Bwana asifiwe. Mmewahi kusomewa hii? Uliposomewa ulifanyaje? Ulijionea huruma. Najua tu Mungu ananipenda, huu tu sielewi. Sasa unatakiwa kuelewa. So the sin here is what? Unbelief. Na the same people ambao wamefanya nini? Wamefundishwa, ndicho anachozungumza. Ukisoma hata mstari wa 9 anasema lakini wapenzi. So this is not the church. Umetoa habari za watu wengine, sawa? Alafu ukasema lakini wapenzi. Yaani kwa mfano anasema hivi, kwa maana hao waliokaa hapa. Neno wapenzi kwenye maandiko, kusoma kwenye nyaraka, ni lugha ya kuitana, wanaitana watu gani? Believers. Sawa? Leo ukiitwa mtu mpenzi, watu wanachanganyikiwa kabisa. Inabidi tuite mpendwa. Lakini mpenzi maana yake ni beloved. Sio lugha ya kumuita mke wako. Kwa sababu maneno ni makali kusema beloved au mpenzi. Even dear, dear yenyewe sio lugha ngumu. Shida ni kwamba akili za watu zinawaza nini? Yaani watu wana reject haya maneno mara nyingi, sio wewe lakini wewe unajua unataka kujifunza. Watu wana reject haya maneno kwa sababu wako sin conscious, na actually unajua kwa walokole wengi sin is uzinzi. Yaani wakiwaza tu dhambi wanawaza maeneo ya uzinzi. Kwa akisema dear, mtu akaniita dear. Beloved, kata beloved. Mpenzi. Ndio sasa uambie busu takatifu ndio atakaochanganyikiwa. Yaani kuna watu ukipeleka misitu ya Amazon. Sisemi. Wanaharibika kabisa. Maana washaharibikia watu sehemu ambao watu wamevaa nguo. Ukipeleka sehemu watu hawajavaa nguo, hawaishi kule, wanatoroka. Kwa anasema lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo ya wokovu. Kwa hiyo umeona lugha ilivyobadilika kwao. Huko amekuwa harsh for unbelievers.
Kwa nini anawaambia hali zao itakuwa mbaya zaidi? Kwa sababu they rejected. Na shida ya hawa ni kwamba they stayed in the class. Ndio maana wamekwisha kuonja. Sawa? Kutest maana yake you have seen it. Imefunuliwa kwako. Unajua sio kila mtu anayesikia anapata imani. Ni kweli imani huja kwa kusikia, lakini sio kila anayesikia anapata imani. Sawa? Wengine wanasikia wana left group. Sawa? Wengine wanasikia wanakublock. Wengine wanasikia wana unsubscribe, wasikie tena. Na nashukuru kwamba kila mtu anaye left, kila mtu anaye unsubscribe, kila mtu anaye ni block ni kwa sababu amesikia. Good news. Ninaomba hiyo mbegu isife. Haya ndo maombi yangu makubwa. Ndio maana Stefano aliendelea kuhubiri wakati anapigwa mawe. Kwa nini? Alikuwa anapanda mbegu. Ndio maana Paulo, Sauli, ilikuwa rahisi kuelewa Yesu alipokutana na Yesu. Sababu he had the message, alisikia ujumbe wa wokovu. Umeona umuhimu wa kusema eh? Yes, you say it, let them reject. Itawawinda. Lakini endelea kuomba. Watu ambao Paulo anasema usiwaombee kwa habari ya kweli ni wachuuzi. Anasema wao waepukeni wachuuzi. Unajua wachuuzi? Wale ambao they know the truth lakini wana misuse it. Wakati naanza kuhubiri habari za haki ipatikanayo kwa imani, watu wanakuambia usiwafundishe waumini. Kwa kuna watumishi kama Yona. Wanajua upendo wa Mungu lakini hawataki kusema. Wanaona ukiwaambia Mungu anakupenda utakuwa mzinzi, utakuwa mharibifu. Is that true? No. Kwa sababu usiwaambie watu habari za haki ipatikanayo kwamba Mungu angalia matendo yako yahesabia haki, usiwaambie. Kwa hiyo wanakomaa kuwapa sheria kwa sababu wanaona ukiwapa neema watapotea. Kwa hiyo bora ubaki jela kwa sababu ukija mtaani utaharibika. Kwa hiyo bora ubaki wapi? Jela. Ni lini moyo wako utarespond kweli kama utaendelea kupewa sheria kila siku? Na Mungu anachopenda ni mtu ambaye anampenda naturally. Yaani anatoa sadaka sio kwa sababu anaogopa. Sio kama unaelewa eh? Hivi wanaume mpo? Sasa nataka niseme kwa mfano mke wako. Sasa sijui wangapi watanielewa hapa. Yaani mke wako unasikia kwa jirani anakupenda kwa sababu. Unajua kwa nini nimempenda yule mjinga? Kwao ana hela. Lakini mimi sina upendo, yaani mimi nampenda mtu mwingine kabisa. Ila kwa sababu tu kwao ana hela. Unasikia yani cha jirani sasa, wako saluni hapa umetega, unasema kwa nini nimetega sikio hapa? Unaweza ukajichukia milele. Kwa nini nimetega sikio hapa? Nimesikia neno baya. Hivi nafikiri neno zuri hilo eh? Eh? Ni baya. Bwana asifiwe. Lakini unasikia mume wako anajitunza sio kwa sababu unajua shida anakutana nayo kwa kutegwa. Amesema no, I can't do it for my wife. Ukasikia chumba cha jirani. Na umeshaambiwa duniani bwana wanaume wameharibika, wanaume wote mbwa ni nani. Alafu unasikia mwanaume mmoja akiongea saluni ananyolewa, anasema mimi bwana hapana. Mimi huyu mke wangu ananitosha kabisa. Hata kama ana udhaifu wote lakini huyu ndo nimemkubali. Alafu nasikia mwanaume anasema, yani anaweza ukakimbia nyumbani ukapika chakula kitamu kuliko zote. Sababu it's so natural. Yaani upendo wa kweli ndio unaleta tabia ya kweli. Hofu inaleta unafiki. You are trying to be good to avoid something bad from God. Mungu akikwambia, kwa mfano Wakristo wengi leo ukiwaambia hamna jehanamu ya moto, yaani ukisema tu hivyo wanatoka barabarani, watafanya mambo hutaamini. Unajua kwa nini? Kwa sababu the fear is gone. Na wengine huwa wanafanya ujinga kwa sababu ya, yani wakipata nafasi wanaharibu kweli.
Ndio maana hata chuoni unakuta tukiwa wenye vitu wa UKWATA, tukiwa makamu, tukiwa nini, tunakuwa decent. Sio UKWATA tu, hata CASFETA, TYCS na nini. Ukienda tu mtaa ukapangiwa Lindi kule na Chingwea ndani Liwale karibu na Liendele, ukaweka kule na Liendele, hakuna mtu anakufahamu. Wiki moja tu unajikuta ulikuwaga mzinzi uliyekubuhu, ila unafiki ulikuwa unakuzuia fanya nini? Ufanye kitu tofauti na kilichoko moyoni mwako. You are acting good but you are not good. You are playing good but you are not good. Ndio maana kweli ya Kristo inakuchange from ndani uwe good so that you can bear good fruit, not to act good fruit wakati una bad character ndani yako. Bwana asifiwe. Kipimo kikuu cha mtu kujua kwamba ni muhuni au si muhuni, mpe neema ya Mungu. Ndio anasema siku zote, if he stops everything, hakuwahi kuwa mwamini. Anaacha kuvaa vizuri, anaacha kusalimia wakubwa. Alikuwa anamnyenyekeaga pasta wake, Pastor Shalom pastor, lakini alipoambiwa it doesn't matter, Christ is everything, akaanza kumtukana. Unajua, hii ngoma ilikuwa ya kinafiki, sasa tumejua wewe halisi. Ndio maana ukiwakuta watu wachache wanaoelewa neema ya Mungu ni Wakristo wa kweli, na bado wanaishi maisha ambayo sio ya kinafiki. You understand this is a pure breed. Huu ni mpera unazaa mpera kweli. Huu ni mzabibu unazaa mzabibu kweli. Sio mpera umeegeshwa mzabibu pale. Kwa hiyo unaona tunda, unasema mzabibu huu, kumbe ukishika tu hivi hauna mzizi. Bwana asifiwe. Ndio maana kweli inakuweka huru ili utembee katika uhuru. Tuko pamoja? Ngumu kumeza eh? Inamezeka kabisa. Ha? Mbona muda umeenda saa 8 kamili? Bwana asifiwe. Tuishie hapa eh? Sasa kwa nini tumetumia kanuni kadhaa? Naomba nipite moja alafu tuondoke. Petro wa pili mlango wa 20 na 20 hadi 22. Eh? Petro wa pili mlango wa pili mstari wa 20 hadi 22. Au nimesema mlango wa 20? Ah, iko vizuri. Sasa hii naweza nikawapa kama homework. Japokuwa nimejibu juzi mtandaoni. Anasema hivi: kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni. This is another scripture ambayo inatumikaga vibaya. Sasa tunaweza kufanya ile kusoma juu na chini, sawa? Lakini jambo la kwanza, tuangalie versions za tofauti zinasemaje. Sawa? Version tu, uone kama version inavyoweza kukupa majibu. Second Peter chapter 2 verse 20. Okay. Is the English inasemaje? Naomba nisome is the English ambayo itasema. Is the English inachofanya ni kwamba imediscuss yote ikaandika kirahisi. Kwa mfano 20 nasemaje? These false teachers. Maana ndivyo anza eh? The audience pale ni nani? False teachers, not believers, si ndio? Anasema these false teachers knew our Lord Jesus Christ. Wanamjua, sawa? Who saves us, not saves them. Who saves us. So they had become free from the power of bad things that belong to this world. They had stopped doing those bad things, Which make people even worse. But now they have started to do those bad things again. And those things have power over them. So these false teachers are worse at the end than they were at the beginning. They are worse than they were than they knew the Lord. Anasema, it would have been better for them if they have never known God's right way. But they have known the right things that God wants us to do. So it is worse that they have stopped doing those things. They have stopped obeying God's rule that people taught them. People often say these true words. After a dog has been sick, it returns to the same place and eat the food again. Sawa. And a pig that someone has washed returned to roll on the dirty, wet ground. These words describe what happened to these false teachers. Kwanza, ina solve tu kwamba alikuwa azungumza habari za waamini wa kweli. Bwana asifiwe. Sasa hapo nimesoma version moja tu ambayo imeeleza vizuri. Ukikomaa na hiyo juu, anza tu juu juu. Ukisoma kwenye Biblia ambayo ina title imeandikaje? Manabii wa uongo na adhabu yao. So it was not about the believer. Simeshaisha. Kichwa Biblia yako ya kwenye simu inasemaje? Imeandikwa kwenye Kiingereza hivyo, God will punish false teachers. Kiswahili changu inasema manabii wa uongo na adhabu yao. Sasa anaanza, lakini kuliondoke, angalia huku nyuma anaanza kuzungumza habari za Agano la Kale kwenye moja mistari ya mwisho. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena aliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Tarehe 21. Anaenda mbili, anaanza kuzungumza manabii wa Agano la Kale. Kwa kwenye Agano la Kale kulikuwa manabii wa aina mbili, manabii wa Mungu na manabii wa uongo. Lakini anafananisha manabii wa Agano la Kale na walimu wa uongo wa Agano Jipya. Manabii wa uongo wa Agano la Kale na walimu wa uongo wa Agano Jipya. Anasema hivi, kwa kule walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya private interpretation. Unabii haukuja kwa mapenzi ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu juu yake anasema hivi, unabii hautafsiriwi kama apendavyo mtu. Maana yake huchukui unabii na kutafsiri kichwani mwako. Kwa wanachokifanya nao, wanaangalia nini cha kumove huyu brother. Nini kinachomfanya huyu brother ajisikie nimehubiri vizuri. Anauliza hali yake. Shida yako ni nini? Anacheki, sister, huyu kaka ulikuja naye ana shida gani? Kwa anabadilisha somo siku hiyo, anaanza kumtarget huyu, not Christ. Kwa hiyo anasema mambo mengine bwana. Ukiwa sasa na dhambi sijui ya nini, hapa shajua kimeo chako hapo. Yaani kuna njia rahisi tu, ukijiungamanisha na mpako mafuta wa Bwana inasaidia sana. Unatoa sadaka inayouma, unatoa na andiko kabisa. Ibrahim alipokutana na Melchizedek, unaenda kwenye Melchizedek pale. Unaona Ibrahim alikuwa kuhani. Mimi ni kuhani wa Bwana. Leta sadaka kwa kuhani. Unaenda kwenye mstari mwingine una misinterpret. Wakaleta vitu vyao vyote wakaweka miguuni pa mitume. Mtume nimesimama, Apostle Shemeji Melayeki mtume amesimama hapa. Leteni vitu vyenu hapa. Alafu nikichukua baada ya kuwagaia, ninaondoka zangu nyumbani, au sio? Lakini wale walikuwa wanagawa, na ile kusema kuweka chini ya miguu ya mitume ilikuwa sio kukusanya hela kuweka chini ya mitume. Ilikuwa ni kuweka chini ya authority yao ili wasitazame na kuwagaia watu wengine. Authority chini yao. Na ndio maana kwenye mlango wa 6 wakakataa hiyo authority. Wakasema, ndugu yangu, haifai tuendelee kugawa vyakula kwa wajane na nini na nini na nini, tuchagueni watu, si tubaki kwenye kulihudumia neno. Yaani kazi ambayo mitume wameacha zamani ndio mitume wanataka leo. Hii tubaki kusimamia neno na nini na maombi. Kwa kazi ambayo mitume wanatakiwa kubaki nayo ni neno na maombi. Kwa natakiwa nipunguze majukumu kwangu, niwaache ninyi ili nipate muda wa kusoma zaidi, kutafakari zaidi na kuomba zaidi kabla ya kuja kusimama mbele yenu, kabla ya kusimama mbele ya watu. That's what they are talking about. Kwa kuweka chini ya miguu yao maana yake ilikuwa chini ya mamlaka yao. Unapoongea na Wayahudi, they have their languages. Ukisema kuweka kitu chini ya miguu ya mtu, maana yake kuweka chini ya mamlaka. Sawa? Ndio maana yake Mungu atamseta adui chini ya nini? Miguu yenu.
Umeelewa hiyo lugha eh? So the language is putting under, putting under, putting under, putting under feet. Kuweka chini ya miguu ni kusimamia, kuwa na uwezo wa kucontrol kitu fulani. Ndio maana ibilisi amewekwa chini ya miguu yetu. Ni control, lugha ya control. Usimamizi. Yes, shetani hakusimamii. Bwana asifiwe. Ndio maana yatumika nyayo. Umeelewa mpaka hapo eh? Yeah, kwa hiyo it was sasa unaanza kutumia hiyo mistari. Unacheza danadana, unajikuta mtu anasema yes, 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 hallelujah. Yes, man of God. Mtu anaanza kulenga wallet. Yes, man of God. Yes, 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 yes. Yes, daddy. Na hapo Toma sana. Kwa hiyo tumeona hapa anaanza maana kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu. Wale watu gani? Those of Old Testament scripture. Maandiko gani anazungumza? Anasema kama vile kutakapo kuwepo walimu wa uongo. Kwa huku anawatabiria kwamba watakuwepo walimu wa uongo kwenu, lakini they don't have a good fate. Sawa? Hawatakuwa na mwisho mzuri. Kwa hiyo ulikuwa ni utabiri wa watu ambao watakuja na kuanza kufundisha mapotofu katikati ya waamini. Anasema maneno ambayo yatakuja kuwa expose. They won't have a good end. Umeona alichokifanya? Alikuwa very serious. Na ndio maana akamtaja mpaka Balaamu. Balaamu alikuwa analipwa aseme kitu ambacho iko against na Mungu. Kwa hiyo anajua kinachowasukuma nini? Tumbo. They want money. Ndio maana Samia anasema hivi, kitu kikubwa kinachosababisha mafundisho potofu kikubwa, achana na ignorance. Cha pili, baba lao fedha, material wealth, ndicho ambacho kinawaharibu watumishi. Hapo umeelewa? Inatesa balaa, inatesa balaa. Yaani Mungu akikuponya hilo eneo, akikuponya hilo eneo, utahubiri kweli siku zote. Utataka tu kujua mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maandiko. Lakini kinyume na hapo, kila utakachokifanya, unajua unahubiri neema ya Mungu kidogo, alafu unachanganya na sheria kidogo. Neema ya Mungu ni nzuri, ila usipotoa nao haubarikiwi. Sio elewa Mungu kweli Mungu anakupenda, ila sadaka aliyotoa ni ya Yesu Kristo. Ila wewe sasa usipotoa hutoki. Kama wewe Bill Gates alikuwa anatoa mpaka akatoka. Kwa actually watu wanaitwa philanthropist walikuja kutoa baadaye baada ya kutoka. Wengi. Bwana asifiwe. Unaona Isaka, unaona Ibrahim. Ibrahim alibarikiwa sababu alikuwa mtoaji. Wapi? Ibrahim hakuanza na utoaji. Tena hakutoaga mali zake. Watu wanachanganyaga. Fungu la 10 hakutoa kwenye mali zake. Alienda akapambana huko, akasema watu wasije wakafikiri nimejitajirisha kwa mali za watu wengine. Akachukua kikumi akampa nani? Melkizedek. Alafu nyingine akamwambia mfalme, Alikuwa amejitosheleza. Akasema usije ukafikiri mtu ndo kanitajirisha. Ndicho alikuwa anasema nani? Ibrahim. Kwa hiyo kinawasumbua sana. Ndio maana ukisoma hapo atataja ufisadi huko. Anasema uongo atakaojiingiza kwenu kwa urefu, uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Kwa hiyo hawa watu they will reject the Lord who bought them. Maana yake they are the part of the church. Umeona shida iliyoko? Sio watu ambao wanaibuka, hawatoki msikitini wakaingia kanisani wakaanza kufundisha mapotofu. They appear among us. Yaani tuko hivi, mtu mmoja tu desire zake. Unajua desire? Desire ndo sehemu ambayo ibilisi anapitia kufanyia kazi yake. Desire zake zinamwambia no, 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 start to preaching about money. People have to give to be blessed. They don't give because they are blessed. They give to be blessed. Unaona hapo pindisha? Unaanza kusoma mistari, Yesu alikuwa maskini ili tuwe matajiri. Haubaki kwenye context. Unaona Yesu alitembea kwa miguu ili tutembee na magari. Haleluya. Na pale anasema panda mbegu ili upate kuvuna. Mbegu pale na mkate, unaanza kutafsiri pale. Na ina tafsiri zake. Unaona kutulia kwenye maandiko. Tutapitia yote, si ndio? Wakati tunaenda kwenye hii session. Unakomaa pale, panda ili Bwana akutoe. Unajua Bwana ukitoa sadaka, kutoa sadaka ndani yake kuna mkate, alafu kuna mbegu. Usije ukala mbegu kama mkate. Hapo ndio fundisho la sadaka kama mbegu ilivyotokaga.
Na kuna watu wametoa lakini hawatoki. Unaenda kwenye mstari, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusindiliwa, isiwepo nafasi ya kujaa. Okay, mtu wa kwanza kumpa utakuwa nani utafikiri? Aliyekuambia wapeni watu vitu, kwa sababu ndo atakuja kichwani kwako. Tena amekufundisha somo hilo. Kwa mtu anawaza tu kupanda, kupanda, kupanda. Hamna shamba la hela. Panda mahindi kama unataka kuvuna, sawa? Yes, kwenye kupanda kuna mambo utavuna, nitakuonyesha. Sawa? Sawa? Kuna mambo utavuna. Tumeelewana mpaka hapo? Tutajifunza huko vizuri huko mbele. Kwa huku anaonyesha kabisa these people are not, hasema na katika kutamani watajipatia faida kwenu. Unaona eh? Unajua kinacho drive kwa maneno yaliyotungwa ambayo hukumu yao tangu zamani haikawii wala uvunjifu wao hausinzii. Maana yake tangu zamani hukumu iko ordered kwa ajili ya walimu wa uongo kama ambayo ilikuwa kwa manabii wa uongo. Kama ikiwa Mungu hakuachilia malaika waliokosa bali aliotupa shimoni akawatia vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu, wala hakuachilia ulimwengu wa kale bali alimhifadhi Nuhu. Angalia. Kwa maneno utakayopata kwenye habari ya Nuhu ni fundisho la mafundisho potofu. Sawa. Kwa watu wakisemaga Nuhu wanaona gharika. Lakini ukisoma kutokea kwa Petro anasema nini? Ni watu waliokuwa against fundisho la kweli. Sawa? Na anaeleza Nuhu mjumbe wa haki. Mjumbe wa haki Kiingereza tuna preacher of righteousness. Maana yake Nuhu alikuwa anahubiria wale watu haki. Haki ya Mungu tunajua inapatikana eh? Yes. Alikuwa anawapa usalama ndani ya Mungu. Ndio maana akajenga safina. Yet pamoja na maneno ya Nuhu na kujenga ile safina kudescribe the salvation which is the work of God, they still rejected it. Walipatwa na mabaya, sio kwa sababu Mungu aliwachukia. They rejected God. Sawa. Kwa sasa who killed them? Rejection. Ukimkataa Mungu, nani anakaa pale? Adui. Nani? Ibilisi ambaye ni muuaji tangu mwanzo. You reject God, the enemy occupy. Sababu there is no empty vessel. Yesu alitoa mfano wa shetani siku moja. Anasema pepo mchafu amtokapo mtu anaenda na tatu, alafu anafanya nini? Ana come back. Akikuta not occupied, anafanya nini? Ana occupy with more strength than before. Alimhifadhi mjumbe wa haki, watu wengine saba, anaeleza mpaka Lutu, Sodoma na Gomora akaelezea mstari wa 7, yule mtu mwenye haki akaeleza. Mstari wa 8 anaelezea shida aliyopata Nuhu, anaelezea actually anazungumza shida ambayo anapata waamini katikati ya walimu wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo niwaambie, kinachowaumiza waamini sio dhambi. Kinachowaumiza waamini ni mafundisho ya uongo. That is the poison that is destroying the church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu anasema hivi, tabia mbaya, fundisho bovu ni bovu kuliko tabia mbaya. Sio kama naelewa eh? Yes, kwa sababu it frame the way you live, the way you think, you think outside God. Una think outside the pattern of God, ndicho ambacho shida yake inavyotengeneza. Anasema wenye ushupavu kujikinai hawatetemeki kutokana na matukufu. Ona. Mambo anasema anaeleza mpaka Balaamu. Balaamu ameelezwa wapi? Anasema wakipatikana na madhara ambayo ni ujira wa udhalimu wao, kwa watapata ujira wa udhalimu wao, matokeo ya kile wanachokifanya. Anaeleza mbele huko. Mstari wa 15, wakiacha njia iliyonyooka wakapotea wakifuata njia ya Balaamu. Kwa hiyo they have the pattern. Kwa the pattern of New Testament iko kwenye Old Testament. Adhabu walizokuwa wanazipata ni lugha ambayo hata sisi tunaweza tukapata mafundisho kutoka kwao. Balaamu akawa resisted even with a donkey. Kwa hiyo it means they are not safe. Umeona eh? Kwa ili kuwa safe na sisi hatutaki kuwa kama wao. Sawa? Yes. Alikaribiwa kwa uhalifu wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, alizuia wazimu wa nabii yule. Mafundisho mapotofu yanaitwa wazimu. Anasema hawa ni visima visivyo na maji na mawingu yachukuliwa na tufani, ambao weusi wa giza ni akiba waliowekewa. Maana wakinena nini na nini kwa tamaa za mwili na kwa ufisadi, huwahadaa watu walioanza kuwakimbia wale wanaoenda katika udanganyifu. Huwahadaa watu. Sasa wakiwaidia uhuru wao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
Kwa sababu kama mtu ni mtumwa wa fedha tu, yeye ni mtumwa wa uharibifu. Unampaje mwenzako uhuru wakati wewe mwenyewe you are under control of money? Sio kama unaelewa eh? Wao wenyewe wako under control. You are trying to say you can be free. Come to Jesus, you can be free. Alafu ukija unatumia ile freedom uliyowapa kuwaumiza kiuchumi. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ndio anataja hapa. Ndio maana huku chini anataja these people were not really converted. They had the message, they don't allow it to grow. Kwa sababu message ya Mungu ili ipokee, you have to bear like someone who is carrying a cross unselfishly. Ndio mwisho Yesu alichokuwa anasema hivi. Anayenifuata anafanya nini? Ajitwike msalaba. Kujitwika msalaba maana yake it's something is take it selfishless, selflessnessly. Mtajua wenyewe. Chukua bila ubinafsi, without selfishness. Ndio maana kazi ya msalaba ni kukuua. Maana yake I don't value any other thing, even my own matamanio yangu. So matamanio yangu hayataki kuni override above the gospel. The gospel matters than matamanio yangu. Bwana asifiwe. Ndio anasema kujitwika msalaba. Maana yake you kill your desire. When your desire controls you, you alter the message of Christ. Kwa sababu ya nini? Tamaa. Umeelewa mpaka hapo? Ndicho ambacho anasema hapa. Kwa ni hatari sana. Huku chini anasema kama kondoo, mbwa aliyetapika matapishi sijui na nini, mbwa aliyerudia matapishi yake. Anakuambia this, unajua Petro akitumia neno mbwa ina maana sana kuliko Paulo akitumia neno mbwa. Kwa sababu Petro alipata shida sana kwa habari ya wanyama. Unajua mbwa mpeleke msikitini ndio utajua kama ni najisi. Nguruwe mpeleke msikitini ndio utajua kama ana najisi. Maana yake he's saying these people were not really converted. They heard the message, they repel kwa sababu ya tamaa zao. Ndio maana haikuwabadilisha, wakaendelea kutembea na hiyo nani. Wao wenyewe bado ni watumwa. They never surrendered to the message. Wangeimba I surrender all. They didn't surrender. Kwa kama vile anamwambia Yesu, ingia chumbani, sebleni, chumba cha pili tuachie. Mnaona shida iliyokuwepo? Petro ndo yule ambapo malaika alipomshushia ndoto akaleta wanyama akasema mara tatu sijawahi kula kitu najisi. He was a very legalistic guy. Kwa hiyo anajua sheria ya Musa vizuri. Ukimshushia tu nguruwe na bwana, mimi sijawahi kula kitu najisi. Anaelewa, si ndio? Lakini tunaelewa kwamba nguruwe na mbwa au wanyama najisi ni lugha ya watu ambao ni unconverted kwenye Agano la Kale. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwa hiyo anaposema msiguse kitu kilicho najisi, anamaanisha nini? Don't mingle with unbelievers. Pale kwenye Wakorinto, sawa? Anaposema msioane a believer and unbeliever, tokeni msiguse kitu kichafu. He is not talking about msifanye kazi na watu wasioamini. He is talking about do not mix in, msiwe na intermarriage now. Sawa? Sawa. Kwa najisi ni lugha pia kuzungumza kitu ambacho hakijatakaswa. Mwamini ni mtu aliyefanya nini? Aliyetakaswa. Kwa hiyo ilikuwa ni lugha. Hakuwa anafundisha tusile nguruwe. Lugha ya picha sasa. Wakristo wanakula nguruwe lakini hawaelewi. Anasema Mungu alitakasa pale aliposema inuka ule. Asa, mbele anasema hivi, Mungu aliniambia usiwaite watu najisi au wachafu. Kwa hiyo lugha ya wale wanyama ni nini? Watu. Sawa. Kwa hiyo lugha ya wanyama kwenye Agano la Kale ni typology of people. Which kind? Waliotakaswa ni nini? Waamini. Walio najisi ni nini? Wasioamini. Ndio maana hata sijui kama nimefundisha hapa kwenye habari za utoaji, Paulo anasema hivi, usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Paulo akasema Mungu hakujali mambo ya mifugo. Alikuwa anazungumza habari za nani? Za utumishi na watumishi, ya kwamba wanapotumika wapewe, wasaidiwe na watu ambao anawafundisha. Ndio maana chini yake anasema hivi, kama tumepanda kwenu mambo ya rohoni, kwa nini tusipate kwenu mambo ya mwilini? Akimaanisha chakula, mavazi, fedha, vitu kama hivyo. Kwa kule inapoandikwa habari za ng'ombe, punda, kondoo, ni lugha ya picha ya nini? Watu.
Nenda kasome kwenye Petro alipoenda kwa Kornelio. Alipoenda kwa Kornelio hakumwambia Mungu alinionyesha wanyama. Alisema hivi, Mungu aliniambia nisimuite mtu najisi. Unajua alikuwa anaenda kwa mataifa eh? Kwa kabla Mungu hajawaokoa alikuwa ameforesee kwamba wametakaswa. Kwa anamwambia nina watu tayari kule. Akaenda akamhubiria Kornelio. Kwenye kikao alipoenda Yerusalemu akasema Mungu akaniambia nisimuite mtu najisi. Kwa lugha ya wale wanyama ni nini? Watu. Umetafsiri sasa? Kwa Agano Jipya la Kale halisemi usile nguruwe. Anasema mtu mmoja aliandika juzi akasema, sasa wewe mtu mmoja tu anakuchukia unakonda. Nguruwe anachukiwa na dini nzima lakini ananenepea tu. Umeelewa sasa eh? So that's the language. Ndio maana Paulo anasema tunatafsiri maneno ya rohoni kwa lugha ya rohoni. It's not just a copy paste. Nenda ka copy paste mambo ya Lawi, utalia. Sawa? Lakini wewe sio utaenda. That's very important. Kwa alipokuwa anasema mbwa ni watu, nenda kasome kwenye Warumi. Paulo amekotea maneno ya Petro. Sorry. Kila pale anamuita Petro Paulo. Petro, haya maneno ya nguruwe ametoa wapi? Kwenye kitabu cha Mithali. Umeona ametumia Agano la Kale? Mithali ngapi? Mithali ngapi jamani hiyo? Nataka tusome uone hapa hapa kule alikuwa anazungumzia watu. Mithali 21 mstari wa 11. Anasema hivi, kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Maana yake hakuwahi kuwa mwenye hekima. Ni mpumbavu amefanya upumbavu. Kwa hiyo it is normal, si ndio? Eh? For a duck to be duck, it is normal, si ndio? Mbwa kula matapiko ni nature. Nguruwe ukimwogesha ukamkuta amejiangusha ni nature kwenye matope, sawa? Kwa sababu ni nguruwe. Kwa hiyo ndio maana anasema akatafsiri kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Kwa hiyo kinachomfanya afanye upumbavu ni kwa sababu ni mpumbavu tayari. Ni 26:11 Mithali. Hiyo ya nguruwe sijui ametoa wapi. Bwana asifiwe. Yeah, lakini ni mithali ambayo Suleiman aliandika, watu wa Agano la Kale waliandika. Kwa he quoted them there. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Kwa hiyo ndo anachozungumza. Kwa hiyo those akasema walikuwa makondoo wakajigeuza wakawa punda. Akawa nguruwe. Ni nguruwe kafanya mambo ya kinguruwe nguruwe, sawa? Ni mbwa akafanya mambo ya kimbwa mbwa, sawa? So these guys were not the believers. They are guys who heard the message. Alafu they are doing it for profit. Yaani nimesikia apostle anahubiri, yes, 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 man of God. Oh yes, yes. Unajua kuna watu wamekuja kwenye huduma baada ya kuona watumishi wana magari. Sio kwa sababu wanaamini Injili. Actually, kuna watu wengine ni career, ni sub career, yani another career. Amejitahidi muziki wa kidunia hakaona haulipi. I want to be a prophet. Na shida watumishi tunachoharibu, tunapo showcase our lifestyle, tunaonyesha magari, tunaonyesha nini, tunawaharibu watu. Wale watu ambao ni greed wanaenda kwenye ministry. Hello? They go in the ministry because of greed. Ameona kila mtu anaitwa apostle anaendesha Lamborghini, anaendesha Ferrari, na tuna post Instagram. Wangapi wanajua kabla hawajaja hapa anaendesha gari gani? Hamna mliyekuwa najua. Hao ndio waliokuwa wanatuloga. Na sisi tukajiita maapostle, unataka apostle of money. We just want to get money. Yaani hamna issue nyingine. And that was my name, man. Thank Jesus. Kwenye njia hii nimekutana naye. Ningekuwa na kwanza ningekuwa na bado mngejaa hapa. Maana watu wanapenda kudanganywa. Lakini hapa na watu wachache wenye akili zao. Watu kama nchi, watu kama taifa, watu ambao ni watumishi kweli kweli, watu ambao nikiondoka Dar es Salaam najua iko salama. Why? Because you're telling them the truth.
Hawapo ili wawe wachanga, wapo ili wakomae katika Kristo. They know their Bible. I'm proud of you guys. Bwana asifiwe. Ni vizuri kuwa wengi kwenye namba, lakini kuwa na watu 200 wasioelewa chochote, na nikiwa na watu 10 wanaoelewa everything about Christ, I have a church. Thawabu yangu ni kubwa, furaha moyoni mwangu ni kubwa zaidi. Ndio maana nasema hakuna ushuhuda wenye nguvu kama nikisikia mtu anasema I enjoy reading my Bible nowadays. I like that. Huo ndio ushuhuda ambao unatakiwa kutokea hapa. Unaweza ukaponywa kansa na bado ukaenda jehanamu. Haina maana. You don't know Jesus, but you have, oh, nimeenda pale, nimepona. Nimeanguka na hisi mapepo yatakuwa yametoka. Lakini baada ya hapo you are too much greedy. Mwizi tu kama wezi wengine. You don't have Jesus, you have hey. Ukijua kweli, you know what to invest. Huwezi tu kufanya investments za ajabu ajabu. Bwana asifiwe. Ndio maana nafanya masomo ambayo huwezi kusikia kwingine, kwa sababu I want you to be imara. Nataka uwe imara kiasi kwamba wewe ni one man army. Bwana asifiwe. Si kama nielewa ninachomaanisha. Yes, nimefundishwa church growth principle. Nimefundishwa zile za uongo na kweli ambazo zina matokeo. I tried some na zikaanza kuleta matokeo. Sawa. Upo ninachomaanisha? Yes. Niambia tumia mafuta mtumishi. Kutumia mafuta watu wataanza kujaa. Maana Waafrika ni superstitious. Ukiona vitu vya kwenda nao nyumbani, ukiwapa na vichupa chupa, they will come hivi. Maana wanageuza tu jina la mganga, mganga wa jina la Mungu, na alikuwa anaenda kwa mganga wa kujificha. Sasa wanakuja live na chupa wanaweka kwenye gari, ukitoa irizi ambayo imekubalika kanisani. Sawa? It's just change the way they use it. Inabadilika tu inavyotumika. Kama mnaelewa ninachomaanisha. You guys appreciate what I'm doing for you. It's very important. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kubadilika ilikuwa rahisi. I lost people. Maana hata uliokuwa unawadanganya, ukiwaambia nilikuwa nawadanganya, ngoja niwaambie ukweli, hawataki. They riot. They fight me back. Wakahama ministry. Wengine walikuwa viongozi, wakahama. But I lost followers, but I have disciples of Jesus Christ right now. So I'm proud of you guys. Yaani furaha yangu ni waone, ndio maana natamani nipitishe hata muda wa kufundisha, nitaweza kufundisha mpaka kesho. I can't get tired. Nahisi kama hii kwenda Jumamosi tukutana tena Ijumaa naona ni mbali. I just want to speak to you about what is in my heart. Bas. Nikimaliza naenda nyumbani naendesha gari. Hallelujah. Yaani I'm very good. I feel good. Kwa sababu najua hii ngoma nisingejua ningekuwa nimeharibika sana. Sasa hivi ningekuwa najua kuna mambo ningekuwa nayo, lakini ningekuwa mtu mbaya sana. Pengine ningekuwa nateseka moyoni kinafiki, lakini huko nje naonekana na matabasamu. But this, I'm a real man of God. I am wake nyumbani, I am wake mbele yenu. I don't have a fake life. This is who I am. Lakini nikianza kuaibia, mimi nitafute mabodyguard hapa. Simame hapo watu nahubiri, maana inawezekana nimekutolea unabii alafu hujatimia. Unakuja hapa na panga yako. Ukija hapa mabodyguard watanisaidia. Simame. Maana naona nimepiga story sana. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. So nasema kabisa kwa moyo wa upendo. Guys, hivi vitu vinaonekana kama havina upako, lakini ndio upako wenyewe. Haya mambo kusoma mstari wa juu, kusoma mstari wa chini, vinaonekana vitu vya kitoto. Lakini ndugu yangu, haya ndio nayafungua macho yenu. Hii ndio hicho Yesu alikuwa akawafunulia macho yao wapate kuelewa maandiko. Ndicho nachokifanya. Yesu hakuweka mikono. Ilikuwa ni summary ya mambo ambayo Yesu alifanya siku 40 akiwa nao. Yesu hakuweka mikono akasema, nakuombea leo macho yako yafunguke uelewe maandiko. No, wengi mmewekewa na bado mlikuwa hamuelewi. He's talking about the summary. Yaani mambo yaliyoandikwa katika Mathayo 28, yale machache pale. Nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani. Hizo lugha zote chache chache pale ni summary.
Akaanza kutoka Musa mpaka sijui nani manabii, akizungumza habari ya mambo yanayomhusu. Hiyo ni summary, ni tagline, ni title. Lakini kazi aliyofanya Yesu ndio kama anayofanya hapa. Alikuwa anawaambia namna ya kumsoma Mwanzo, namna ya kusoma manabii, namna ya kupitia huku, namna ya kumwona Kristo hapa, namna ili wewe ukikaa nyumbani ujue namna. I am training you, I'm not just in teaching you. Bwana asifiwe. Na kutrain ili uweze kufanya mwenyewe. Bwana asifiwe. Yes, kwa sababu najua hata mimi duniani sitakaa milele. Haya sio maskani yangu ya kudumu. Lakini wewe na utakaowaambia watakuwepo nao, watapropagate the truth, itaenea. Lakini kama hatujafunuliwa macho tuelewe maandiko, watu tutakuwa watu gani? Ndio maana kuna watumishi wa kifa, kanisa lao linakuwa heresi, sababu hakuwahi kufundisha watu namna ya kwenda kwenye maandiko. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Kwa hii session ni siku ya 7, lakini is vital, is vital. Sema vital. Ni muhimu sana. Haina makelele, lakini impact yake you will see when you stay with your Bible. Empata muda unene kwa lugha. Just speak. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father, for your love. Thank you for being always.